Nakuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Mange Kimambi pamoja na Mwijaku DC wa Instagram. Mwijaku bwana, siku ya jana niweza kukuletea taarifa kitu ambacho aliweza kukiandika kwa mwanadada Kajala Masanja baada ya Kajala Masanja bwana kuwa ameposti video zinazomuonesha akiwa huko mbuga za wanyama, ni panaitwa Tsavo Wildlife, ambako bwana ameenda huko kula bata na watu wakaanza kusema kwamba yuko na Harmonize kwa sababu hilo bata ambalo Kajala Masanja bwana siku za hivi karibuni ameanza kuonekana anakula, hapo katikati alikuwa amenyamaza. Kwa hiyo manake watu wakaamini kwamba hapo katikati alikuwa hana mtu wa kumlisha hilo bata. Manake sasa ni kipindi kile ambapo aliachana na Harmonize, lakini kwa sasa hivi kwa vile amerudiana na Harmonize, manake lile bata ambalo lilikuwa ni la kipindi kile cha nyuma ambacho walikuwa Harmonize pamoja na Kajala wako pamoja, basi limeanza kurudi tena. Unaona? Kwa hiyo Harmonize ni mtu fulani hivi ambaye ukiwa naye kiukweli bata ni kila itwayo leo. Tuweza kuona Brianna kipindi kile amekuja Tanzania, alikaa muda mfupi, lakini bata alilokula katika maisha yake atasimulia. Kwa hiyo Harmonize ni mtu wa hivyo. Kwa hiyo bana yake baada ya kumuona sasa jana Kajala Masanja pia anakula bata na yuko kwenye mbuga za wanyama huko, watu wakaamini moja kwa moja kwamba yuko na Harmonize, au kama sio yuko na Harmonize, basi hiyo pesa au budget ambayo Kajala Masanja anaitumia huko inatoka mfukoni mwa Harmonize. Sasa Mwijaku yeye alikuja na kucomment kwa kusema kwamba I love you Kajala. Anasema sasa ni muda sahihi wa kumpata Paula mdogo wake. Anasema zaa Kajala Masanja utapendeza zaidi ukichanganya na damu ya Kimakonde. Utapendeza sana. Kwamba bwana mtoto ambaye atatoka pale akiwa amechanganya damu ya kutoka Usukumani na Umakondeni. Manake sasa Mwijaku anasema itapendeza sana. Sasa Mange Kimambi baada ya kuona hivyo kwamba Mwijaku bwana sasa hivi ameanza mpaka kusema Kajala Masanja azae na Harmonize, amekuja na kusema kwamba Mwijaku hivi ni msemaji wa kila kitu jamani. Sasa hivi kawa msemaji wa kizazi cha Kajala Masanja. Akaweka emoji ya kucheka kwamba Mwijaku ina maana yeye ni msemaji wa kila kitu. No, Mwijaku alikuwa ni moja kati ya watu ambao walipigania sana katika kuhakikisha ile penzi linarudi. Mwijaku tuliweza kuona hata kwenye msiba wa Maunda Zorro alivyokuwa jamaa anapambana. Watu wako msibani lakini yeye anapambana na Kajala Masanja aweze kumsamehe Harmonize. Akawa anapambana mbele ya waandishi wa habari anamwomba Kajala Masanja amsamehe Harmonize na nini. Kwa hiyo Mwijaku ni moja kati ya watu ambao walipambania sana ile penzi kuweza kurudi. Lakini vile vile alipokuwa anapambania ile penzi alikuwa anamsihi Harmonize kwamba bwana Harmonize, huyu mwanamke akikurudia hakikisha unamuoa haraka na mapema iwezekanavyo. Usibaki tena kusubiri subiri, kwa sababu ukisubiri subiri ndio hivyo mawazo yanaweza kubadilika mkapigana tena chini. Lakini kama ameshaoana basi hapo kidogo inakuwa na uzito. Na vile vile hili swala la Mwijaku kumwomba Kajala Masanja amzalie Harmonize si la leo, bali Mwijaku kila siku aga analizungumza kwamba bwana Kajala inabidi uje umzalie Harmonize. Kwamba mkisharudiana na Harmonize basi ni muda sahihi na nyie mzae mtoto wenu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kwani Mwijaku ni mwanamke au mwanaume jamani? So hapa anasema kwani Mwijaku anasemaje huyo?
Anasema kwamba kwani Mwijaku ni mwanamke au mwanaume? Kwa sababu kwamba ukute anatamani yeye ndo angekuwa Kajala huyu baba, jamani, mimi hapana. Huyu mwingine akaja akasema huyu ni kiboko, huyu kiboko yake ni Menina. Kwa sababu kwamba Mwijaku tafrani kabisa. Mwijaku tafrani kabisa. Hizo ni baadhi ya komenti za watu kwa Mange Kimambi hapa. Lakini vile vile tukienda hapa kwa Kajala Masanja sasa. Kajala baada ya kupost hizo picha na Mwijaku kuja kucomment hivyo, comment za watu pia hapa chini zilikuwa pia ni nyingi sana kwa Kajala Masanja kuhusu kula bata huko. Huyu hapa akaja akasema kwamba kwani mama mkwe si tulikubaliana kubusu dolphin tu, alafu twiga ni kumlisha tu au umebadilisha? Okay. Huyu hapa naona anajaribu kutania na nini. Mwijaku huyu hapa hivi comment zake hapa watu wanasema kwamba anasema chawa aliyebobea. Chawa aliyebobea, kwa sababu kwamba da ila wewe DC una balaa. Anasema kwamba I say wewe jamaa huna uchawa, kwamba wewe jamaa huna uchawa ulio kwamba huna uchawa uliochanganyikana na ukunguni. Huyu hapa mwingine akaja akasema kula bata mama la mama, kwa sababu kwamba ungekataa uone kama njaa isingekuua. Watu wanasema kwamba Kajala Masanja laiti kama ingelimkataa Harmonize basi njaa ingelimuua. Laiti kama ingelimkataa Harmonize basi njaa ingelimuua. Hapo mwingine akaja akasema kwamba du, kula bata mama la mama. Kwa sababu kwamba Kajala si umsamee yule mvuta sigara, mbona kama kaomba msamaha mpaka sasa anatuaibisha wanaume, maana kulialia kushakuwa kwingi. Sasa kwamba mbona isharudiana muda tu we jamaa. Mwingine sasa kwamba get a blue tick now. Okay. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba itabidi tutafute style ya kucheza na Simba sasa. Hii itakuwa ni nzuri zaidi, unampa nyama kwenye kikapu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba wow, life. Anasema kwamba tuna hamu ya kupelekewa moto jamani, wi kujeni mtupeleke. Huyo mwingine akaja akasema kwamba du, ni hatari, tabia za urafiki na wanyama wa porini ndo chanzo cha makorona korona huko. Sasa hapo ukipata mafua ya zebra itakuwaje? Kwa sababu Kajala Masanja alikuwa anaonekana kama anawapa wanyama wale vyakula na nini, au sio? Yeah. Hizo ni baadhi ya comment za watu. Wewe sijui una maoni gani, weka comment yako hapo chini na sitapita nalo, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo sisi tulikuwa tunapita nazo daily.